Wote wajiuzulu wenyewe kwa kauli, kwa ridhaa yao.
Kauli mbiu wana kijiwe cha Mwembe Simba, tokomeza kausha damu, tokomeza kausha damu.
Kausha damu.
Simba Sports.
Simba Sports. Mhindi, unaliona vibe hii inaashiria baada ya tajiri kuzungumza.
Tumeamua safari hii, tumeamua anangoka.
Safari mmeamua. Mlichoamua nini?
Kama anatusikia anangoka, Awe tayari.
Anang'oka. Ana mizizi yule.
Awe tayari.
Ana mizizi yule.
Ana lolote.
Ana watu.
Safari hii tumeamua na anaondoka.
Huyu wewe unaungana na tajiri juu alichokizungumza jana, ikiwa amezungumza hakuna nyaraka ambazo zinathibitisha ametoa bilioni 87.
Unajua mwandishi, achi nianze na kutaka kuanza.
Yes.
Baadaye nitakuja kwa mwekezaji wetu.
Sawa sawa.
Cha kwanza nataka nizungumzie thank you ya wachezaji ambao wanapewa wa Simba.
Thank you ambazo zinaendelea.
Ndio. Unajua mwandishi, mwaka 2024 wakati tunasajili, tukasema tunajenga timu.
Wakati tunasajili timu.
Sasa katika kujenga timu leo mimi inanishangaza sana. Ndio maana nasema hao viongozi ambao tunao ni mambumbumbu.
Kwa nini?
Mambumbumbu.
Kwanza mambumbumbu.
Mambumbumbu.
Wajiuzulu.
Hawafai kuiongoza Simba hii. Simba ni taasisi kubwa.
Sawa sawa.
Sasa leo mimi inanisikitisha sana kwamba wachezaji wenye umri wa miaka 21, 24 wanapewa thank you.
Kipi hicho? Tunajenga tunabomoa.
Ndo hapo tunapokuja kwamba je, ile kauli yetu ya viongozi waliotupa kwamba tunajenga timu ndo hiyo kuijenga timu?
Yes.
Hapo mimi naona tunabomoa timu. Hao wachezaji walitakiwa wakae angalau miaka miwili mitatu wawe wamepata experience ya kucheza. Okay, na kuingia kwenye mfumo wa kocha. Kingine hapo inadhihirisha kuachwa hao vijana, inadhihirisha kwamba watu wanapiga hela, Watu wanapiga hela, Hela za Mo zinapigwa.
Inadhihirisha watu wanafanyaje? Bana. Kwa tutarajia na msimu huu tutaletewa magarasa pia.
Kama huyu mwenyekiti wa wanachama Mangungu hajaondoka, yani timu hata mwaka huu hamna kitu.
Yes. Kwa hiyo Mo ameweza kufufua maswali mengi siku ya hapo jana baada ya
Hata amlete Messi, amlete Ronaldo, bila Mangungu kuondoka hapo, timu hiyo haiwezi kuperform.
Lakini mpango mkakati kwa wanachama upi? Ulianza zamani ya kwamba ang'atuke, na hivi sasa tumeshuhudia press kadhaa licha ya wengine wakitoka na kuweza kumtetea. Mambo yakoje hivi sasa kwenye viunga vya Msimbazi?
Anayemtetea nani?
Tumeshuhudia kina Sheikh Masudi, mjumbe wa kamati ya katiba, alitoka na kusema ya kwamba wasimwataki Mangungu bali na mwekezaji pia atoi pesa.
Hao wote ni wazee wahuni. Unajua mwandishi, kweli ni wazee, lazima tuwaheshimu, lakini walichofanya mimi nasema ni watu ambao hawaeleweki na hawana elimu ya kutosha. Leo wewe niye wazee wanawashambulia akina Azim Dewji. Wamesahau Azim Dewji alikokutoa Simba. Hapo wengine hata hawajaiona wakati huo Azim Dewji ni mfadhili. Nie wote hamjaiona, Mzee Malini ulikuwepo wakati huo. Azim Dewji alishikiza Simba
93 hiyo.
mpaka tunafika fainali ya kafu kwa ajili ya Azim Dewji.
Lakini leo
Leo wanambeza fadhila zote za Azim Dewji, wamezidharau. Hiyo sio sahihi. Msisahau mlikotoka na mliofanyiwa yote, kwa sababu Mangungu anawapa hela.
Mangungu
Anawapa hela. Na hiyo kauli walizotoa zo za kwao, hizi kauli zimetoka kwa Mangungu.
Sawa sawa.
Na pia anasema hivi kwamba hata msemaji wa wetu Ahmed Ally uangalie sana.
Angalia kwenye lipi.
Yaani wewe sasa hivi naona unabadilika Ahmed Ally.
Anabadilika sana.
Unabadilika. Usifuge wachawa. Wewe kama unaipenda timu yako, utetee haki ya timu yako, uongee ukweli ambao upo. Na kutumia ujumbe huu pia Ahmed Ally, unisikie.
Ni thank you ipi ambayo imekuumiza sana?
Thank you ya Kijiri.
Valentin Nouma.
Valentin Nouma. Thank you yake ndio imeniumiza kusema ukweli.
Valentine Nouma.